Tumeguswa kama nilivyosema. Mimi nimekuwepo hapa siku ya Jumapili kwenye ibada, nimezungumza na kanisa. Nataka tu niseme kwamba huyu mama ambaye yuko mbele yetu, na nilisema siku ya Jumapili, huyu ni shujaa ambaye amemaliza muda wake. Semeni amina. Lazima tufike mahali tukubaliane na ukweli huu kwamba tunapoishi kwenye maisha ya hapa duniani, huwa unafika wakati mtu anamaliza kazi. Lakini sisi huwa tunaanza kuhoji, ili mtu amalize kazi awe na miaka mingapi? Lakini lazima tukumbuke Bwana wetu Yesu Kristo, yeye alimaliza kazi akiwa na miaka 33 tu. Kwa hiyo kumaliza kazi hakuambatani na miaka ya mtu. Lazima tunapoomboleza hapa tukumbuke kwamba huyu mama amemtumikia Mungu, na mimi ninaamini amemaliza kazi. Tuseme amina. Sipendi kusema mambo mengi kwa sababu ibada inatusubiri. Wote tunafahamu hata wakati hawa ni kama waasisi wa sehemu hii ya Kiomboi, yeye na mume wake wamefanya kazi kubwa, na pia amekuwa mama wa WWK jimbo mkurugenzi. Mimi nimefanya naye kazi kwa muda wa kutosha mpaka afya yake ilipokuwa na shida akasema ninataka nipumzike. Kwa hiyo ninaamini na sibahatishi kwamba mama amemaliza kazi. Haleluya, haleluya. Alafu niseme neno hili tena, nilisema Jumapili, lazima tumuelewe Mungu ni Mungu mwenye haki. Mungu huwa haonei mtu. Unajua, tunaweza tukaja kwenye msiba huu tukawa tunamtazama Mungu kama Mungu asiyekuwa na haki, Mungu aliyetudhulumu mama yetu. Nataka nikwambie, Mungu ni Mungu wa haki. Haleluya. Haijalishi kwamba tulimpenda namna gani, tulikuwa tunamhitaji namna gani, bado tulitaka tukae naye namna gani, lakini lazima tutazame macho yetu kwa jicho la kimungu kwamba Mungu ni Mungu mwenye haki, huwa hadhulumu mtu. Kwa hiyo tunapoomboleza lazima tutazame kwamba Bwana amemruhusu mtumishi wake akapumzike. Tuseme amina. Nisome maandiko haya kwenye kitabu kile cha Wakorintho wa pili sura ile ya 5. Biblia inasema, kwa maana twajua ya kuwa nyumba ya maskani yetu iliyo ya dunia hii ikiharibika, tunalo jengo litokalo kwa Mungu, nyumba isiyofanywa kwa mikono, iliyo ya milele mbinguni. Maana katika nyumba hii twaugua, tukitamani sana kuvikwa kao letu litokalo mbinguni. Ikiwa tukisha kuvikwa, hatutaonekana tuuchi. Kwa sababu sisi tulio katika maskani hii twaugua, tukilemewa, si kwamba twataka kuvuliwa, bali kuvikwa, ili kitu kile kipatikanacho na mauti kimezwe na uzima. Basi yeye aliyetufanya kwa ajili ya neno hilo ni Mungu aliyetupa arabuni ya Roho. Basi sisi siku zote tuna moyo mkuu, tena twajua ya kuwa wakati tuwapo hapa katika mwili tunakaa mbali na Bwana, maana twaenenda kwa imani, si kwa kuona. Lakini tuna moyo mkuu, nasi tunaona ni afadhali kutokuwepo katika mwili na kukaa pamoja na Bwana. Haya maneno Paulo anayazungumza ni maneno magumu sana, na yanamhitaji mtu wa rohoni ili aweze kuyatafakari na kuyaelewa. Lakini kuna jambo linalonifurahisha katika maandiko haya. Maandiko yanaeleza ya kwamba tupo katika maskani hii ya dunia hii, Ambao maskani hii kwa kawaida huwa ina tabia ya kuharibika. Sio maskani ya kudumu, ni maskani ya muda. Na Paulo hapa anajaribu kuzungumzia kwa habari ya mwili, akimaanisha kwamba mili tulio nayo ni ya muda, sio maskani ya kudumu. Mimi mwenyewe niliyosimama hapa miaka ya nyuma sikuwa kama nilivyo, kwa sababu niko kwenye maskani inayoharibika. Nakumbuka nikiwa kijana nilikuwa na uwezo wa kutoka Ulemo kwa baiskeli nimepakia mtu na nikafika Kiomboi, na nilikuwa na uwezo wa kukata hata michanga, lakini kadi inavyoendelea uwezo wangu unazidi kupungua kwa sababu niko kwenye maskani ya muda. Na sio hivyo tu, kuna wakati ninaugua. Sasa Paulo anasema sisi tuko kwenye maskani hii, maskani tulio nayo ni ya muda, lakini anasema maskani hii ikisha kuharibiwa, tunalo jengo litokalo kwa Mungu. Na Paulo anakiri, anasema hilo jengo linalotoka kwa Mungu ni jengo la milele. Haleluya! Hapo ndipo tunapopata faraja, maskani hii inapoharibika. Na anasema katika mwili huu tunaugua. Kila mmoja hapa ambao tumekusanyika amewahi kupitia katika hali ya kuugua, kwa sababu tuko kwenye maskani ya muda. Ndugu zangu wapendwa, tunapokuwa kwenye msiba wa namna hii, tunapaswa kuyainua macho yetu juu. Biblia inatutia moyo, neno la Mungu linatutia moyo. Baada ya maskani hii kuharibika, liko jengo litokalo kwa Mungu ambalo halijafanywa kwa mikono ya mtu, na jengo hilo ni la milele. Sema amina. Sema amina. Mama yetu leo tunamwaga hapa, amepitia kwenye mambo mengi, lakini tunaamini kufa kwa mtu ni mwanzo wa maisha mengine ya umilele. Sisi huwa hatupotei, na Biblia inasema tumezaliwa kwa mbegu isiyoharibika. Mtu ambaye amemkiri Yesu na kumwamini yeye kwa Mungu mbinguni. Haleluya. Paulo kwenye maandiko haya anasema anaona ni afadhali. Huyu bwana ananishangaza na si jambo rahisi. Anasema ni afadhali kuondoka katika mwili huu. Kufikiri hivi si jambo dogo. Anasema ninapoondoka kwenye mwili huu kuna kitu nakutana nacho, maana ninapoondoka kwenye mwili huu ninakuwa karibu na Bwana. Haleluya! Kwa hiyo tunapoondoka kwenye mwili huu si kwamba tunapotea, ndio ukaribu wetu unakuwa karibu na Bwana. Paulo anasema nina moyo mkuu, ana ujasiri wote, maana anachojua baada ya kuondoka kwenye mwili huu yeye anaenda kuwa karibu na Bwana. Ndugu zangu wapendwa, nataka niwatie moyo. Unajua kifo ni cha ajabu sana. Kifo ni cha ajabu sana. Na ndio maana Biblia inasema adui wa mwisho atakayebatilishwa ni mauti. Mtu tunaweza tukalia, na tunapolia tunamhurumia mama, lakini saa hiyo hiyo tumesahau kuna tarehe. Wewe unayelia unamhurumia aliyekufa, wewe utakufa tu. Hapa wote mawazo yetu tunasema kwa nini maisha yako ukiwa bado uko hai ni saa yako ya kumpa Yesu hata nafasi ya kuingia mbinguni. Yaani hamna njia ya mkato, taratibu na sala zetu ambazo hazitabadilisha utaratibu wa Mungu. Leo tunalia. Tunalia kwa sababu tumemkosa. Unawazaje juu yako mwenyewe? Kwa sababu kifo kinamkabili kila moja. Kinamkabili huyu mhubiri anayehubiri huyu. Na iko siku mtakumbushana, mnamkumbuka yule alihubiri kwenye msiba wa mama Yona Suleiman? Hey, yule mtu amefariki.
Hiki kitakuwa ni kielelezo cha nyinyi kukumbushana siku moja. Kwa nini? Kwa sababu kila mtu ni muhanga wa kifo. Lakini huwa tunakazana, tengeneza kabla ya kufa. Patana na Mungu kabla ya kufa. Mwendee Mungu kabla ya kufa. Yaweke maisha yako kwa Yesu kabla ya kufa. Haleluya. Bariki neno lake kwa ibada hii fupi ili tuweze kuwa na mambo mengine ya kuendelea.
Na mtazamaji wa NYTV, ni mara baada ya kuhitimika kwa ibada fupi hapa nyumbani kwa ajili ya wanafamilia, na sasa hivi safari ni ya kuelekea kanisani kwa ajili ya kwenda kufanya ibada katika kanisa alikokuwa akimtumikia Mungu pamoja na mume wake, pia na washirika wa pale waweze kupata nafasi ya kuweza kutoa heshima za mwisho kwa mama yao kipenzi, mama yetu Magreth Yonah Suleiman ambaye Mungu amempumzisha, na leo ikiwa ni siku ya kwenda kumpumzisha katika nyumba yake ya milele kwa safari ya mwisho kabisa, baada ya kumaliza maisha yake hapa duniani. Na hakika tunasema vita amevipiga vizuri vilivyo vya imani na Mungu amempumzisha kwa amani. Tunasema jina la Bwana Yesu na lihimidiwe.
Atapata nafasi, lango ndiye Yesu Bwana, wote waingie kwake. Lango, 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 lango.
TV tayari tumefika kanisani, kanisa alipokuwa akimtumikia Mungu pamoja na mume wake mama yetu Magreth Yonah Suleiman, na mwili tayari umekwisha kufika hapa kanisani kwa ajili ya kutoa heshima za mwisho hapa kanisani. Kanisa nalo waweze kupata nafasi ya kutoa heshima za mwisho kwa mama yao mpendwa ambaye amevipiga vita vilivyo vizuri vya imani, na kweli tunasema huyu ni shujaa ambaye ameumaliza mwendo. Watu wakiwa wametoka katika mikoa mbalimbali, lengo ni kuja kutoa heshima za mwisho kwa mama yetu huyu ambaye alikuwa kipenzi cha wengi sana kutoka mikoa ya Dar es Salaam na mikoa mbalimbali. Wamefika kwa wingi kwa ajili ya kuja kutoa pole, lakini na pia kushiriki katika safari hii ya mwisho kabisa ya mama yetu mpenzi Magreth Yonah Suleiman.
Sana, asante sana. Bila shaka jeneza lilobeba mwili wa mama yetu ndo hilo kama mnavyoliona, mama yetu kipenzi, mama mchungaji kiongozi Magreth Yonah Suleiman. Asante sana, asante sana. Baada ya tukio hilo, naomba tuwaruhusu sasa baba mchungaji kiongozi pamoja na msafara wako, kwa maana ya watoto, muweze kuelekea mahala maalum mtakapoketi. Naomba muelekee kuketi wakati shughuli zingine zikiendelea. Hapo ni baba mchungaji kiongozi pamoja na watoto wataketi hapo. Na moja kwa moja nimkaribishe mwangalizi wetu wa sehemu kama mwenyeji wetu aweze kufungua ibada hii, na baada ya hapo shughuli za utambulisho zitaanza na zitasimamiwa na mwangalizi wetu pamoja na askofu wa jimbo. Karibu sana mwangalizi.
Ndugu zangu, na wasalimu katika jina la Yesu. Tunazo shukrani nyingi, tunamshukuru Mungu kwa ajili ya kumtwaa mama yetu. Biblia imesema tushukuru kwa kila jambo, na tunaamini mama amemaliza kazi, amemaliza mwendo wake, na hatuna budi kushukuru. Tuko hapa kufanya ibada ya shukrani kwa jinsi ambavyo Mungu alivyomtunza mama yetu, na mimi na jukumu la kuomba kwa ajili ya ufunguzi wa ibada yetu. Niombe tushirikiane, na wakati huu naomba tumuombe Mungu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, mfalme wa wafalme, wewe ni Mungu, Mungu mwaminifu, Mungu mwenye haki. Tunaamini hata katika tukio hili uaminifu wako bado upo katikati yetu. Naam, upendo wako bado uko katikati yetu, na kwa haki yako Bwana umeona vema kumtwaa mama yetu, na tuko hapa sasa kwa ajili ya ibada ya mwisho ya mama yetu. Tuko hapa ya mfalme kwa ajili ya ibada ya mazishi. Tunakuomba Baba ukatawale, tawala watu wote walioko hapa, kusiwe na simanzi inayozidi kupita kiasi, fadhaa itakayosababisha watu kufaint na kwa namna moja au nyingine. Ninakuomba ee Bwana ukaachilie Roho Mtakatifu akatawale mahali hapa. Neema yako ee Bwana ikawe mahali hapa, tuongoze katika shughuli zote zitakazofanyika katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Hivyo nakabidhi ibada hii mikononi mwako kwa utukufu wa jina la Yesu, amen.
Nikukaribishe tena mwangalizi kwa ajili ya shughuli ya utambulisho. Utatambulisha viongozi wanaokuhusu. Baada ya hapo utamkaribisha askofu wa jimbo ili naye pia aweze kufanya utambulisho. Karibu sana.